Sijawahi, ndo mara yangu ya kwanza. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwenye maombi au kwenye safari yetu ilikuwa ina vita sana sana. Wakati mimi tunaenda tuko kwenye gari, tulifika sehemu nikawa mimi sio kawaida yangu kusemeshwa, nikawa nasemeshwa, yani nikawa nasikia sauti inaniambia kwamba omba, mbele mtakuta mlima. Sasa mimi nikawa nawaza, sasa mimi mbele tutakuta mlima, alafu nikiangalia baba yangu pasta yuko mbele, kweli mimi nione alafu baba asione? Mimi siombi. Nikanyamaza. Nilivyonyamaza ikaja mara ya pili, nimekwambia omba, utakuja kukuta mambo ya maajabu huko mbele. Mimi nikatamani kushika simu ile nimtumie baba yangu pasta, mwambie baba, mbona nasemeshwa hivi, kwani wewe usikii? Kila nikitaka kushika simu roho nyingine inagoma. Mimi ikabidi niingie wapi? Kwenye maombi. Hapo tuko kwenye gari. Nikaingia kwenye maombi. Nilipoingia kwenye maombi, nikaomba, nikaomba, nikaomba kweli, nikajikuta nimezama kwenye maombi. Alafu tunafika mbele kweli ndo tunakuta barabara mbovu. Yaani kuna majiwe mpaka dereva anashuka kwanza anasogeza lile jiwe ndo tunapita. Ndo nikawa namshukuru Mungu, kumbe ndo kitu ambacho alikuwa anafanyaje? Ananionyesha. Sasa bwana, tulivyofika huko, yani naomba mjipange, yani trip inayokuja twende kanisa zima. Tulivyofika kule tulimuona Mungu sana sana. Tukawa kwenye maombi, tukawa tunapiga fire. Yani Mungu akaendelea kunifunulia vitu ambavyo visivyofunulika. Nikawa naingia kwenye maombi, yani mimi majibu yangu anipi mimi, atampa mwingine. Alafu mimi majibu ya mwingine ananipa mimi, nampatia mwenyewe. Tulivyokuwa tunaomba akaniletea, kuna Dorcas hapa, kuna hitaji lake lakini sitalitaja, ambalo alikuwa anahitaji aombewe, afu lile ambalo limempeleka kabisa, ambayo analilia kabisa mbele za Mwenyezi Mungu. Mimi wakati kuna kipindi baba alikuwa anamuombea, mimi nikawa nasemeshwa huko. Yaani nasemeshwa hitaji lake, ndio nikaliandika. Alafu tulivyotulia ndio tukaanza kuomba na Dorcas. Tukaomba, tukaomba. Na kweli kuja kumuonyesha baba akasema, aya, ndio hilo hilo bwana. Nikaendelea kumshukuru Mungu. Nikaendelea kumshukuru Mungu sana. Nimemuona Mungu akitenda, nimemuona Mungu akifanya mbele yangu.
Makofi jamani.
Mimi nilikuwa sili nyama kitu kingine, nilikuwa sinywi maziwa, lakini wanakwambia ukiwa na imani lazima utapona. Mimi jana, huwezi amini, tumeenda kufungulia ile saa 11, nimekunywa maziwa, sijapata yani nanili yeyote kusema kwamba nimepata yani ugonjwa wowote ambao ulikuwa unanitokea. Tumefika nyumbani, nikamwambia sasa sikiliza Agnes, mimi siendi nyumbani kwa sababu kesho nikimwambia baba kwamba mimi usiku nimekula nyama hata amini. Ndio tukaenda kwa Agnes tukanunua kuku. Nimekula vizuri, sijapata ugonjwa wowote.